Bane, hii hapa inaitwa Chaka tu Chaka, si tunapiga chocho tu chocho, lakini bado tuko Chalinze, tuko maeneo fulani hivi, nazungumza pande za Pingo kwa siku ya leo, lakini kuna wanyamwezi fulani hivi wamekuja kufanya jambo lao. Leo tuna MC Sudi, lakini pia mimi napenda kumuita mkali wa hizi kazi, Pengo Chidi Pengo. Bana, mimi niko naye. Naanza kwanza na huyu mtu mzima kwa sababu jamaa ana vitu vingi sana, lakini pia nahitaji kujua vitu vingi sana kutoka kwake. Mimi nitauliza kwa nini kakimbia Chalinze? Bana bro, vipi?
Oya, poa.
Yaani mara ya mwisho tumekutana kwenye show ya Kiduku mwaka jana. Alafu ukawa na jambo lako ukakimbia. Shida ilikuwa wapi kwanza tuanzie hapo?
Shida ilikuwa kwenye management kidogo, unajua mipango kwa mimi niko chini ya mtu, kwa lazima nisikilize management. Kwa kuna vitu ambavyo havikuwa havijakamilika, hivyo soon tunaenda kuvikamilisha. Kwa hiyo muda si mrefu tutawapa majibu.
Unajua kuna kitu kimoja, zamani kulikuwa na bato moja kubwa sana. Bonge moja la bato kubwa sana. Lakini hili bato limekufa baada ya wewe kuondoka. Sawa eh? Alafu unaonekana kwamba utawala wako ushapotea kabisa katika viwanja vya Chalinze. Nazungumza kwa ulikuwa na bato wewe na Zack Stopper. Lakini mpaka sasa hivi utawala umebaki kwa Zack Stopper. Hili swala unaweza kalizungumziaje?
Da, yani hapo kwenye utawala hapo, hebu naomba kwanza tutoe kwanza kwenye utawala, kwa sababu ukizungumzia mashabiki, mimi mpaka sasa hivi nina mashabiki mzee wa kutosha.
Sawa.
Show hizi kadhaa nilizokuja hapa sikuamini kama mashabiki zangu bado ninao. Na mashabiki wengi kiukweli yani, na watu wanaopenda mziki wangu. Kwa sababu watu wanapenda mziki mzuri, hawapendi mziki mbaya. Hiki kichwa mzee, nikiamua kutema madini yangu hata kama sijaimba miaka 10 usumbui. Sijui unanielewa hapo baba?
Hata kama
Sijaimba miaka 10 usumbui hiki kichwa.
unajua hapa siku mbili tatu sisi tunaitwa viponza, sisi tunachochea tu pap, afu tunasikilizia kwanza. Lakini lengo ni kusudio ni kuboost mziki wetu au kuboost vipaji vyetu ambavyo vinapatikana Chalinze na nje ya Chalinze. Sawa, lakini wewe naweza nikasema ni mkazi wa Chalinze, ni mzao wa Chalinze, maisha yako ni Chalinze toka sound inaanza na vitu vingine vyote. Kuna kitu kimoja ambacho mimi nahitaji kukijua pia. Juzi si tumejaribu kuna jambo limetembea sana ili jambo. Sawa, kuna mtu mmoja alizungumza, mtu akasema kwamba huwezi kujiita msanii kama hauna nyumba. Sawa? Lakini pia huyo huyo akasema wewe uweze ukasema msanii wakasa kipindi hiko unaenda kufanya show za CCM. Lakini leo bahati mzuri moja kati ya wahasimu wa kutosha bwana Chidi Pengo uko chaka tu chaka. Umeona leo akiwa amelala nyumbani. Hilo swala unaliwewe kama wewe.
Kwanza napenda nikwambie kitu kimoja. Huu ni mziki. Na kama huu ni mziki, sijui mambo ya nyumba, sijui nini, hivyo vinakuja. Sawa eh? Kwa sababu sasa hivi kama nilivyokuambia nipo kwenye management. Umeona eh? Nipo na blaza yangu, wote tupo kampuni moja, tupo kwenye management moja. Manager yetu ni mmoja. Kwa hiyo mimi nafuata management inavyoongea. Bwana, kwanza sasa hivi toa hilo Chidi Pengo. Sasa hivi si Chidi Pengo. Yani sasa hivi si Chidi Pengo.
Unaitwa nani?
Chalinze mwaka 2012, 13, 14, 15 ndio najiita Chidi Pengo hapa. Ah, baba leo. Sasa hivi ukiniita Chidi Pengo unanikosea, niite Chidadi wa Kishua.
Naomba kwanza nipige magoti.
Nimebadilika.
Chidadi wa Kishua.
Niite
Chidadi wa Kishua, sio Chidi Pengo tena. Anaitwa Chidadi wa Kishua. Lakini kweli mimi naona unyamwezi ni nyingi, si unaona pimpini nini?
Kawaida tu baba. Kawaida utundu.
Lakini nimeona mwanangu na ulinzi. Vipi tena?
Hamna, maisha tu, unajua.
Eh?
Maisha tu.
Maisha. Tutegemee lini kuja Chalinze tuje kuona vitu vipi ambavyo management vimekuandalia. Wewe ni msanii, umetumia akili yako, umetumia ubongo wako kutengeneza vitu, lakini pia management imechukua vile vitu vyako wewe ulivyovitoa kichwani wakaviweka sehemu maktaba, wakasema hivi hatuhitaji uvitoe. Sawa eh? Tutegemee lini kuja Chalinze maana tumemiss.
Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Wale waliochukuliwa, bwana njoo hapa tufanye kazi. Alafu wakaja wakaimba na watu wazima. Alafu mziki ukawashindwa. Alafu wamekuwa kama mkupe mkupe, mara msikitini mara kanisani, haueleweki, mara nguruwe mara nyama pori. Nataka nikwambie mimi nikifanya kitu nimefanya kitu. Nilikuwa nasubiria hili jambo linitokee mimi. Na sasa jambo hili limenitokea mimi.
I say kuna mizigo inakuja ya kutosha. Yaani mizigo inatua ya kutosha.
Yaani mtu katoka mjini, yani katoka kijijini kaenda mjini alafu karudi tena, alafu karudi vibaya.
Mjini, afu tena kijijini, afu karudi vibaya. Sasa utaniambiaje mimi nimepotea? Mimi brand yangu bado ipo mzee. Umenielewa eh?
Mimi nataka umwambie, umwambie yule. Wewe umwambie kabisa huyu hapa anakuangalia kwenye kamera.
Kwanza natarajia kutoa albamu yangu yenye mizigo 10. Alafu katika hiyo mizigo hakuna ngoma mbaya. Watu wa Chalinze wenyewe wanajua hakuna ngoma mbaya. Ngoma za kimjini mjini, ngoma za kwenda. Yaani mashabiki zangu wakae mkao wa kula. Na yule alopewa bahati Mungu kampa ni kujaribu wewe. Alafu akaikataa mpaka Chalinze kaona hii Chalinze nyoko. Sisi Chalinze tumeanza toka wadogo. Mimi sijazaliwa Chalinze. Mimi sio Mkwere, mimi ni Mmatumbi. Mimi Chalinze nilikuja kufanya kazi, nikaja kupata jina. Lakini siwezi kuitukana Chalinze hata niwe na usupastar gani. Hata ikatokea siku nimetoka. Kwa sababu sasa hivi swala kutoka ni swala dogo, nina collab na watu wazima, watu waliokwenda shule.
Siniambie.
Kwa hiyo swala kutoka kwangu njia ni nyeupe. Ila kikubwa tu sitakiwi kujisahau.
Utakiwi?
Kujisahau. Chalinze ni yangu na naipenda sana Chalinze. Hata mke wangu nishai kumwambiaga, ikatokea siku mimi narudi tena Chalinze kuja kujenga, kuja kuishi, kwa sababu ndio sehemu ilonilea toka na miaka 15 nimeenda Chalinze mpaka nakuwa. Watu wote wanajua nimezaliwa Chalinze. Mimi nimezaliwa Mburahati. Kwetu sisi ni Mburahati. Kwa hiyo pale nilikuja tu, ndio maana kuna nyimbo yangu kitambo niimba Chalinze nimevamia, ile msinitenge ile. Ila sasa hivi nina mashine za kutosha.
Bakola. Tutegemee nini kwenye hili jambo ambalo umealikwa la dada yetu, la rafiki yetu? Tutegemee kitu gani kipya?
Yaani nataka nikwambie
Alafu uko na mtu mzima, uko na babu, uko na muenga kwenye hizi kazi.
huyo mwenga yenyewe mziki huo anaujua.
Usiniambie.
Yaani mimi nichezee kote kwenye ukumbi, kwenye nini, sio kwenye kigodoro cha live kama hivi. Hapo ndo niko moto sasa hivi natafuta jina lirudi. Yaani weka hapa utajionea hapo.
Mimi na wewe.
Ushawahi kumuona Simba anashikwa makalio na nyuki? Njoo.
Ah, hiyo haijawahi kutokea.
Basi njoo uone hapo.
Eh bana, poa. Eh bana.